Kimoja tu ndio kimeshangilia. Nikashangaa, he, kijiji kizima kimoja kimeshangilia. Mimi nilikuwa nafikiri ni watu wa kijiji kizima kimoja kimeshangilia, mtu amekufa. Haya, nikuulize, kuna vijiji vingapi ambavyo hawakuwa na WhatsApp ambao nao walishangilia Tanzania? Kuna vijiji vingapi? Hiyo ni dalili mbaya. Hata ukiangalia kwenye mitandao watu wanavyo comment, sasa amefariki huyu, watu wanavyo comment, unaweza kusoma kwamba nchi yetu haiko pazuri. Usijidanganye, usifikiri you are okay. Usijidanganye kwa kufikiri things are good. Lazima kama wewe ni mshauri wa mamlaka, shauri kihalisia. Kwa hiyo hii nayo inatuonyesha kwamba hawa wanaoshangilia mtu ameitwa mbele za haki, jambo ambalo sisi kihistoria hatunalo na hatulitaki, watatupa kula hawa? Are we in good position? Lakini sasa ni vizuri kujua kuna vijiji vingapi ambavyo vimefanya hivyo. Kwa hiyo mimi nawaomba sana mkumbuke kwamba Mwalimu Nyerere alisema, umeona makundi haya yote ndio yana rise haya, ambayo ni familia ya Wakristo, familia za wanadamu wote. Tunakwenda kuingia kwenye uchaguzi, tunataka tuingie kwenye uchaguzi, na wote hawa wanaonyesha mashaka mashaka, pengine kama watatupa kura. Tunataka tuingie hivyo hivyo. Mwalimu Nyerere alisema chama kitakachopuuza maoni ya wananchi kitalia kilio ambacho hatapatikana mtu wa kukipangusa machozi. Narudia tena, Mwalimu Nyerere alisema, mwasisi wa CCM, chama kitakachopuuza maoni ya wananchi kitalia kilio ambacho hatapatikana mtu wa kukipunguza machozi. Kama watu hawa wote wanazo dalili za wazi kabisa za kutokutupigia kula, je, sisi CCM tuko na namna nyingine ya kushinda bila kupigiwa kura na wananchi ambayo mimi sioni na haipo? Je, kuna namna ya sisi kuitawala nchi bila kupigiwa kura na wananchi? Haipo. Sawa, unaweza kuwa haipo, lakini ni ashumu. Unaweza kuwa pengine una namna nyingine ya kuwa kwenye madaraka bila kupigiwa kura na wananchi. Je, unayo pia namna ya kuongoza bila kutakiwa na wananchi? If you succeed being in power by not being voted in by the citizens, do you have also a means to lead the citizens who don't want you? Unayo namna nyingine tena? Hapana. Kwa hiyo mimi sioni kama makundi haya yote niyo analyze kwamba kuna kula za mashaka mashaka, tuingie hivyo hivyo kwenye uchaguzi. Mimi naipenda CCM.